السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم بتقوى الله، فإن العاقبة للمتقين. يقول ربنا جل وعلا: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Enyi waumini, naihusia nafsi yangu pia nafsi zenu kumcha Allah. Hakika mwisho uliobeba mafanikio ni kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, na hiyo ndiyo nyumba ya akhira, na hiyo ndiyo pepo tunampatia yule ambaye au wale ambao wasiotaka kibr katika haki, wasiokuwa na kibr katika haki, tunawapatia hao, na wasiotaka ufisadi katika ardhi. Ufisadi hukusudiwa pia aina zote za maasi. Hiyo nyumba ya akhira tunawapatia wale ambao wasiokuwa na kibri katika haki, wasiotaka ufisadi, wasiofanya ufisadi katika ardhi kwa aina yote ile ya ufisadi. Na mwisho wenye ufaulu na mafanikio ni kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, enyi waumini, hakika miongoni mwa misiba mikubwa iliyoupata umma wa Kiislamu ikauachia umma wa Kiislamu athari iliyokuwa kubwa ala alfardi walmujtama, kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii yote kwa ujumla wake, ni ule msiba alautaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithun muttafaqun alayhi. Anasema Abu Huraira, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullu ummati muafa illa almujahirin, Hakika ummati wangu wote ni wenye kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ummati, umma wangu wote. Na makusudio ya umma hapa ni ummatul ijaba, ule umma ulioitikia na kuikubali dawa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humul muslimun, Waislam waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuikubali dini yake na kumsadikisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio wanaokusudiwa hapa. Kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kukingwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mabalaa, kutokamana na adhabu duniani na akhira. Illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wenye kudhihirisha madhambi yao. Wa inna min almujahara, na hakika katika kudhihirisha madhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mtu kufanya amali fulani ovu wakati wa usiku, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, akaamka asubuhi ile hali Allah kamstiri katika uovu wake aliofanya usiku. Fayaqul, akasema mtu huyu, ya fulan, ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana nilifanya kadha na kadha katika matendo maovu. Waqad bata yasturuhu rabbuh, ile hali muda wote wa usiku Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri, amelala akiwa katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wake aliyoufanya. Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, anaamka asubuhi anaiondoa na kuifichua stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa katika uovu wake. Watu hawa, enyi Waislamu, ni watu waovu, ni watu ambao wanaikosa afya, wanaikosa hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kudhihirisha madhambi yao. Naam, jambo la kukosea lipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, lau mngekuwa hamfanyi madhambi Allah angekuondoeni ardhini. Wala jaa biqaumin yudhnibun, na angeleta watu ambao watafanya madhambi, fayastaghfirun, wakawa ni wenye kumtaka Allah msamaha, ni wenye kutubia, fayaghfir lahum, na Allah atakuwa ni mwenye kuwasamehe. Kwa hiyo jambo la kukosea lipo, lakini nini baada ya kukosea? Na unakosea katika hali gani? Kwa kukusudia na ujeuri na kudhihirisha uovu wako? La, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watakingwa na adhabu duniani na akhera, isipokuwa wale ambao wenye kudhihirisha madhambi yao. Mtume alayhi salatu wassalam ametaja aina moja au kigawanyo kimoja katika mujahara, nacho ni wale ambao waliofanya madhambi katika siri, kisha wakaja wakadhihirisha kwa wenzao kile ambacho walikifanya katika siri. Wakati anafanya madhambi hakuonekana, alikuwa peke yake au na waovu wenzake, Allah akamstiri akawa hakuonekana. Kafanya wizi, kafanya matukio ya kigaidi, kafanya zinaa na mfano wake katika muda wa usiku au katika hali ya kujificha. Baada ya kufanikisha uovu wake, anakuja kuhadithia uovu aliyoufanya baada ya kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja ya kuwa wakati anafanya uovu wake alikuwa hataki na hapendi kuonekana na mtu yoyote, lakini kwa sababu limeshakamilika, anakuja kwa wenzake, anajifakharisha, anajiona kwamba yeye ndiyo yeye, anaeleza uovu wake. Hiki ni kigawanyo cha kwanza Ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekitaja katika hadithi hii, na amekitaja alayhi salam kutokamana na khafaihi. Kigawanyo hiki kimefichikana kwa baadhi ya watu, hakiko wazi, bali kuna watu ambao wanahisi kwamba hii siyo aina katika mujahara, kwamba kufanya uovu katika hali ya siri kisha akaja akahadithia kwa wenzake, haoni kwamba ni tatizo hilo wala ni dhambi. Hii ni dhambi tena kubwa. Kigawanyo kingine cha watu wanaofanya mujahara, hum alladhina yartakibuna almunkarat, ni wale wanaofanya maovu, dhambi mbalimbali, amama nnasi jiharan naharan, wanafanya uovu mbele ya watu mchana kweupe, wazi wazi, hawaogopi. La haya lahum min Allah wala khajal min ibadillah, hawana haya ya kumwonea Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawana uoga wowote wa kuonekana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha lahu suwarun kathira, na kigawanyo hiki katika mujahara kina sura nyingi sana, kina sura nyingi. Watu kufanya madhambi mbele ya watu, jambo hili lina aina nyingi sana. Min suwarihi wa huwa a'zamu suwar idharu shirki billah wal kufri bih, ni kudhihirisha ushirikina na jambo la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki kudhihirishwa wazi wazi, kutangazwa kidawa, kwa mdomo, katika mitandao, bali na kupambiwa kwa aina mbalimbali za sifa na vyenye kuvutia. Hii ni miongoni mwa aina ya mujahara. Hakuna asiyejua kwamba shirki ni haramu, hakuna asiyejua kwamba shirki inaharibu dini kwa asilimia ambazo hakuna dhambi yoyote inaweza kuharibu dini kama shirki. Kuifanya hadharani na kuitangaza, jambo hili ni a'dhamu suwari almujahara, ni sura kubwa kabisa ya kudhihirisha madhambi. Na katika sura za aina hii ya mujahara ni wujudu saharati wal arrafin wal kahana wa dhahabu nnasi ilayhim, ni kupatikana wachawi, waganga kama wanavyowaita, wapiga ramli na makohani, kupatikana katika jamii zetu, wakaweka ofisi zikatambulika katika jamii zao kwamba hapa kuna ofisi ya mshirikina fulani, mchawi, kohani, mganga, na watu wanaenda katika ofisi yake. Hili ni katika mujahara, mnadhihirisha wazi wazi namna gani mnavyoikubali shirki, shirki ambayo inaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lubsu tamaimi, kadhalika kuvaa hirizi ni katika aina ya mujahara. Kuvaa hirizi ni ushirikina, lakini kwa masikitiko watu wanazivaa na wanatembea nazo mabarabarani, haogopi kuonekana. Kwa nini? La haya lahu min Allah wala khajal min ibadillahi almu'minin, hana haya na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wake, wala hana uoga wa aina yoyote kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anadhihirisha uovu mbele yao. Wakadhalika min suwari almujahara idharu albid'a, kudhihirisha bid'a katika dini, wad'awat ilaiha, na kuzilingania bid'a. Jambo hili ni katika mujahara. Bid'a ni haram, bid'a haitakiwi kwa aina zake zote, na kila bid'a ina madhara katika dini na ina madhara kwa wenye kuifanya. Kupatikana watu wenye kulingania katika bid'a na kuzitangaza katika mitandao ya kijamii na katika madarisi zao na katika vijio vya mazungumzo mbalimbali, jambo hili ni katika mujahara, kwa sababu bid'a ni maasi, maasi ambayo ni mabaya mno kulikoni maasi haya ya kawaida ya wizi na uzinifu. Mtu wa bid'a hakubali kwamba anachokifanya ni dhambi, bal anaona kuwa ni katika dini.
Na huu ndio ubaya wa dhambi hii ya bid'a. Wakadhalika idharu alfisq, na katika sura pia za mujahara ni kudhihirisha uovu, kwa maana ya aina zote za maasi, kabai almuharramat, kama vile kuuza vitu mbalimbali vya haram, sigara, madawa ya kulevya, pombe, kudhihirisha miamala ya kiriba wazi wazi. Yote haya ni katika mujahara. Samau al-aghani, kusikiliza nyimbo hizi miziki, haya yote ni katika mujahara. Lubsul isbal, kuvaa isbal kwa wanamume, nguo ambazo zinavuka kongo mbili za miguu, ni katika mujahara. Kunyoa ndevu ni katika mujahara, kwa sababu dhambi hii unaifanya na inaonekana wazi wazi, ni katika mujahara. Kadhalika khuruju nisa mutabarrijatin min buyutihin, kutoka wanawake wakiwa wamejipamba kwa aina mbalimbali za mapambo pasina stara za kisheria na kutembea barabarani. Hii ni aina ya mujahara. E mama wa Kiislam, e dada wa Kiislam, unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoka nyumbani kwako ukiwa haujavaa stara kamili ya kisheria, ukiwa umejipamba. Jambo hilo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waumini waja wa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokezea ukateleza ukafanya dhambi katika aina mbalimbali za dhambi kubwa au ndogo, badir ila tauba, kimbilia kutubia. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe mja wake anapomuomba kabla ya kufikwa na sakratul maut au kabla ya kuchomoza jua magharibi kuelekea mashariki. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha almu'minuna ibadallah, dinuna ya'muru bisitr, hadha huwa al-asl. Enyi waumini waja wa Allah, hakika dini yetu ya Kiislamu inaamrisha watu kujichunga na kujihifadhi na kujizuia kwenda katika aina mbalimbali za madhambi. Kadhalik inatutaka kustiriana baina yetu. Hii ndiyo asili. Fa idha raa almuslim min akhihi shay'an au amran qabihan, Muislamu anapoona kwa mwenzake kitu au jambo baya, walam yakun dhalika min adatihi, na ikawa kitu hicho si kawaida yake mtu huyo, walam yakun dhalika bi'lanin wala bilmujahara, na jambo hilo akawa amelifanya pasi na kulitangaza wala kulidhihirisha, fa innahu yasturuhu, hakika jambo linalotakikana ni kumstiri ndugu huyu, ma'a nushi lahu wal inkari alayhi, pamoja na kumnasihi na kumkemea kwamba huu ni uovu usirudie. Hii ndiyo dini yetu ya Kiislamu, na hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtu akiteleza akakosea, kosa hilo si kawaida yake, si mwenendo wake, wala halitangazi na kulilingania kosa hilo. Jambo la mwanzo, nushuhu walinkaru alayhi wasitru lahu, ni kumnasihi, kumkemea kwamba huu ni uovu usifanye, na kumstiri kwa kuwa ameteleza, si kawaida yake. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri muislamu mwenzake Allah atamstiri Duniani na akhira. Faqala aidan, na akasema pia Mtume alayhi salam, la yastur abdan abda illa satarahu Allahu azza wa jalla yawm alqiyama, hatomstiri mja mja mwenzake kutokamana na jambo fulani alilolifanya lisilokuwa zuri, isipokuwa Allah azza wa jalla atamstiri mja huyo aliyemstiri mwenzake siku ya Kiyama. Hii ndiyo asili katika dini yetu. Amma man jahara bimaasiyatihi wa a'lana munkarahu wa fisqah, ama yule mtu ambaye aliyedhihirisha dhambi yake akautangaza uovu wake na akaupambia. Wa hakadha man ta'adda dararuhu, kadhalika yule ambaye madhara yake kutokamana na kile anachokifanya hadharani yamehama kutoka kwake na kuwaathiri watu wengine katika Waislamu, bidhunubin wa dhulm, kwa aina mbalimbali za madhambi na dhulma. Fahadha la yanbaghi sukutu alayhi, mtu huyo haitakikani kunyamaziwa wala kuachwa akaendelea na ufisadi wake na uharibifu. Bal la budda min kashfihi wa tahdhiri nnasi minhu, bal ni lazima kumfunua huyu na kumweka wazi na kuwatahadharisha watu kunako shari zake. Kaduati shirki wa duati albid'a, kama ilivyo hali kwa walinganizi wa shirki na walinganizi wa bid'a. Watu hawa waliojitoa wakawa tayari kuilingania shirki na kuitetea dhidi ya tauhid, na sisi pia ahlu sunnati wal jamaa, bal waislamu wote tunapaswa kuwa hivi. Hatutakubali jambo hili likaendelea abadan. Ni lazima kila mmoja katika sisi asimame vizuri kukabiliana na watu hawa. Wakiachwa hawa wanaiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hawa ni duatun ala abwabi jahannam, hawa ni walinganizi ambao wanaolingania katika milango ya moto wa jahannam. Hatuwezi kuwaacha abadan, watawaharibu watu wetu na watawaingiza katika hasara watu wetu. Ni lazima tusimame dhidi yao, na hivi ndivyo ambavyo dini yetu ya Kiislamu inataka. Aya ni nyingi, hadithi ni nyingi zikieleza jambo hili. Kadhalika walinganizi wa bid'a kwa aina zake zote, hata kama watazipambia kwa aina mbalimbali za mapambo, baada ya mapambo hayo na hayo wanayoyafanya hayatabadilisha ukweli na uhalisia. Shirki itabakia kuwa ni shirki hata kama itapewa majina mbalimbali yaliyokuwa mazuri. Kadhalika bid'a itabakia kuwa ni bid'a hata kama itapambiwa kwa sifa mbalimbali. Sasa jambo la ajabu ni kuona wale Waislamu ambao wanaosimama na kutaka umoja na usawa baina ya walinganizi wa shirki na bid'a na ahlu sunnati wal jamaa masalaf, na kuanza kuwalaumu masalaf na kuwasema vibaya kwamba ni watu wa fujo, wanaleta furqa, wanawagawa Waislamu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Baina ya walinganizi wa shirki na walinganizi wa tauhid, ni nani aliyeleta furqa? Ni nani anayewagawa watu? Kwa sababu watu wote asili ni kuwa katika tauhid. Jambo la kuwa katika shirki hili ni tawi, tena tawi ambalo ni baya. Watu wote asili ni kuwa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo aliyeleta bid'a, huyo ndiye ambaye kaleta furqa, anawagawa Waislamu. Kwa huyu akemewe, asiachwe. Hasa uadilifu gani huu? Unamchekea mtu wa bid'a, unamsema mtu wa sunna anayekataa bid'a. Ittaqillah, mche Allah. Unapomkemea mtu wa sunna kwa kuikataa bid'a ya maulid na khitma na kutufu katika makaburi na mfano wake, yashtani, unamaanisha nini wewe? Maana yako unaitetea shirki, unaitetea bid'a.
Na kuikataa tauhid, bali na kuiponda na kuikataa sunna. Mche Allah jalla wa ala, kwa tuchunge ndimi zetu. Kama huelewi mambo yanavyoenda, nyamaza, kaa kimya, usalimike, ila usinyanyue mdomo wako na kuanza kuwashambulia watu wa sunna kwamba hawafai, watu wafuja hawa, rududi rududi. Naam, arrududu min ad-din, rududi ni katika dini na hazitaachwa abadan. Someni Qur'an, someni sunna, kumejaa rududi ndani yake. Ni radi ngapi Allah subhanahu wa ta'ala kawafanyia washirikina ndani ya Qur'an? Au hamsomi Qur'an? Ni radi ngapi kazifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa washirikina na kwa watu wa batil, bal kwa watu wa bid'a? Sasa hawa ahlu sunna wal jamaa masalafi, nini dhambi yao? Dhambi yao ni kutetea dini, kutetea tauhid, kutetea dawa ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo dhambi yao, wakapewa majina mbalimbali machafu. Ittaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, inna man jahara bifisqihi, hakika yule ambaye aliyedhihirisha uovu wake, au bid'atihi, au uzushi wake, jaza dhikruhu bima jahara bih, inafaa kumtaja kwa kile alichokidhihirisha katika uovu, duna ma lam yajhar bih, pasina kile ambacho hajakidhihirisha. Kwa mtu yeyote atakayesimama akatangaza uovu wake, ni wajibu kwa watu wote kusimama dhidi yake na kubainisha uovu wake na shari yake na kuwatahadharisha watu dhidi yake. Bali amesema pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, innal mudhhira lilmunkar, hakika yule ambaye mwenye kudhihirisha munkar, yajibu linkaru alayhi alania, ni wajibu kumkemea wazi wazi pasina kujificha. Wala tabqa lahu ghiba, na wala hana ghiba huyu. Kumsema katika hali hii si kumsengenya. Wayajibu an yuaqaba alania, na ni wajibu kuadhibiwa huyu na kukemewa waziwazi, bima yurdiuhu, kwa kile ambacho kitakachomrudisha nyuma na kumzuia katika uovu wake. Wayambaghi li ahli alkhair, na inatakikana kwa watu wa kheri, an yahjuruhu mayita, wa muhami atakapokufa. Idha kana fihi rad'un liamthalih, itakapokuwa katika hilo na kufanya hivyo kuna kuwakemea na kuwazuia watu mfano wake. Fayatrukuna tashyi'a janazatihi, waache kusindikiza jeneza lake. Hii ndiyo dini. Tunamkubali mtu na kumpenda kwa ajili ya Allah, na tunamkataa mtu na kumwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kheri gani wewe kumkumbatia mtu wa shirki, mtu wa bid'a na kucheka naye? Kuna kheri gani unaipata wewe? Mtu anayeharibu dini ya Allah unamchekea, unamtetea, alafu mtu ambaye anayeitetea dini ya Allah, anaitetea na kuihami sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unamuona mbaya eti kwa sababu kachafuliwa kwa aina mbalimbali za maneno ya uongo na dhulma. Hii siyo haki na huu sio uadilifu, bali jambo hili ni katika izalatul munkar, kuwasema watu wa batil ni katika kuondoa munkar, munkari ambayo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuiondoa. Hatuwezi kunyamaziana katika machafu na mabaya yenye kutuharibia sisi akhira zetu, bali mpaka dunia yetu. Haya machafu haya yakiachwa na uovu usipokemewa, ni sababu ya adhabu, ni sababu ya laana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Iogopeni fitna ambayo, uogopeni mtihani ambao la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, hauwapati wale waliokosea peke yao katika nyinyi, bal unawaathiri nyote. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhu, idha uqirra almunkar wa sukita alayhi ammahum aladhabu jami'a. Utakapoachwa munkar na ukanyamaziwa, sawa sawa ni munkar wa shirki Au munkar wa bid'a au munkar wa fisqi yote, ammahumul adhab jami'an, watu hawa watakumbwa na adhabu wote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima wa 'amalan mutaqabbala wa du'aan mustajaba. Rabbana ighfir lana wa li shuyukhina wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina.